Haya jamani. Kuna watu hapa wameniambia wanataka kuonesha namna gani. Haya, ehe, nani anatuanza kutuelezea kwanza?
Kwa majina naitwa Veronica George Leonard, niko darasa la saba katika shule ya awali na msingi Segerea Adventist. Leo tutaenda kuelezea zaidi kuhusu mada ya umeme. Katika mada hii ya umeme, tutaenda kuelezea zaidi kuhusu sakiti ya umeme. Sakiti ya umeme ni njia kamili ya usafirishaji wa umeme. Sakiti hii ya umeme inatengenezwa na vitu vikuu vinne ambavyo ni waya, switch, taa na chanzo cha umeme. Chanzo cha umeme kinaweza kuwa jenereta, betri au umeme wenyewe. Kuna aina mbili za sakiti. Kuna sakiti ambatano na sakiti wiano. Ningependa kuwakaribisha wenzangu ili kuelezea zaidi kuhusu sakiti hizi mbili.
Kwa majina naitwa Harriet Musa, anasoma darasa la saba katika shule ya awali na msingi ya Segerea Adventist. Nipo hapa kuelezea zaidi kuhusu sakiti ambatano. Sakiti ambatano ni nini? Sakiti ambatano ni sakiti ambayo inaruhusu umeme kupita katika njia moja, yaani inafanya kazi kwa kutegemeana. Hapa mbele yenu kuna mfano wa sakiti ambatano. Nikiwasha hapa taa zetu zinawaka, lakini
Mwingine amsaidie hapo, mwingine eh?
nikitoa hii taa moja, hii nyingine itaacha kufanya kazi. Hii inaonyesha uchenjaji wake wa kazi wa kutegemeana, yaani hizi taa zinategemea chanzo kimoja cha umeme.
Cha umeme. Naongea huku natetemeka. Leo jamani. Ehe, ndio tukakufanya ukapata shida fundi mitambo. Oh, wow. Ehe.
Na hapa nikirudisha zinawaka zote, ni kwa sababu zinategemea kufanya kazi pamoja. Sio tu nikitoa, hata taa moja ikipata hitilafu, taa nyingine itaacha kufanya kazi.
Aha.
Na sakiti ambatano.
Kwa hiyo hiyo ndio inaitwaje? Sakiti ambatano.
Ndiyo.
Ehe.
Na mifano ya sehemu ambazo sakiti hii inatumika sana ni katika taa za barabarani, taa za kupamba kumbi mbalimbali. Asante.
Okay, so ehe. Kwa hiyo mnajua kabisa kuunganisha hivyo umeme.
Mwalimu alivyotufundisha tukaamua tutoe hela zetu tuende tukatafute vifaa tujaribu kuunganisha na tukafaulu kuunganisha.
Kuna na sakiti hiyo nyingine ukiachana hiyo ambatano kuna ipi? Afu naomba washa hiyo taa nione kwamba je, kweli inawaka au umeigusa tu kidogo.
Kuna
Ah, okay. Kuna hiyo sakiti ambatano, ehe, ziko aina ngapi hizo sakiti? Mmeniambia kuna nyingine inaitwaje?
sakiti uwiano.
Uwiano. Hiyo ndio inafanya nini hiyo sakiti uwiano?
Mwenzangu hapa ataelezea zaidi.
Aha.
Kwa majina naitwa Glory Filipo, nasoma darasa la saba katika shule ya awali na msingi Segerea Adventist. Nipo hapa kuelezea kuhusu sakiti wiano. Sakiti wiano ni aina ya sakiti ambayo husafirisha umeme kwenye njia zaidi ya moja, na hizi sakiti huwa hazitegemeani. Aina hii ya sakiti, kila taa hutegemea chanzo chake cha kutoa umeme.
Ama ni mpaka sasa hivi kwa jinsi mlivyojifunza masuala ya umeme, mnatamani kuwa nani? Ama tu umeona tu ni sehemu ya somo lakini sio kwamba nataka physics kiivo, eh?
Ni sehemu ya somo.
Sehemu ya somo na mmeweza kufanya vizuri. Wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Ndiyo. Daktari.
Daktari. Sawa, utawasaidia taa zikizima. Wewe?
Daktari.
Daktari pia.
Daktari.
Ha, sasa hawa bwana ni madaktari ambao kweli unatakiwa uwe unajua fahamu kila kitu. Uzuri ni kwamba unaweza ukawa unataka kuwa mtu fulani, lakini haimaanishi kufahamu kitu fulani sio jambo zuri. Hivyo ndivyo ambavyo wanafunzi hawa kutoka Segerea Adventist wameweza kutuonesha.